Dialogue or national convention kuleta Wakenya wote pamoja waongee na walive mambo haya yote. Mkenya ni Mkenya, Mkale ni Mkenya, Mkamba ni Mkenya, Mkikuyu ni Mkenya, Msomali ni Mkenya, Mkuria ni Mkenya, Mluhya ni Mkenya, Mjikenda ni Mkenya, hata Mjaluo ni Mkenya. Kwa hiyo kila Mkenya ni Mkenya, usibague mwenzako. Kama mwenzako ana shida, msaidie yeye. Kama utaweza kusaidia, msaidie. Lakini kama kuna nafasi, usibague Mkenya ati oh, huyu mimi niko pale, Ujaluo ni mimi naangalia peke yake. Hapana. Hiyo mimi sisaidii Kenya. Sisaidii Kenya. Niangalie Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Hiyo ndio Kenya inaweza kuendelea mbele. Pili, wakina mama wa Kenya tuwasaidie wapate nafasi. Juzi mpaka jana nilikuwa Rwanda. Ukienda Rwanda utaona maana ya kuinua kina mama wawe juu. Oh, kina mama wa Rwanda wanaotembea na madaha, wanatembea kazi wanafanya kama wanaume. Hapa wanaume ndio wanakuja makaratasi, niweke hiyo pande hii pande hii. Wamama vile vile wako na wamesoma. Tatu, vile vile vijana, watoto. Wakati huu naona mimi sijaingia kwa serikali. Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali mseto. Hatuna mseto. We don't have a coalition government. Alikuwa nataka watu, nikamwambia watu, chukua hawa watu kama unataka wakusaidie. Lakini sisi hatujawekana, ni bado hatujawekana huko. Sasa wazee ndio wanaletea mimi makaratasi, taweke mimi mahali. Mzee nasema niweke mjukuu yako au mtoto yako. Wewe uko na watoto ambayo wamesoma. Hao watoto wanataka kazi. Baba vile vile anataka kazi. Mtu kama mimi sasa niende kutafuta kazi? Kazi gani? Taandikwa ajiri wa kazi gani? Mimi watoto yangu ni wanafanya kazi. Sasa watu wa rika yangu wanakuja kwangu ati niwatafutie kazi. Pumbavu sana. Kama mimi ndio wananisumbua, Ruto ananisumbua namna gani? Sasa hii ndio kwamba tuinue vijana. Tuko na vijana ambao wamesoma, wana cheti kufanya kazi. Hao ndio tutatafutie kazi. Lakini mingi hao ndio tafutie kazi. Ama sivyo?